Family.
Willy Lusige, KTN News, Nairobi.
Na uzinduzi wa hazina ya mahasla katika kituo cha Green Park jijini Nairobi mapema leo bila shaka umewaacha baadhi ya mahasla waliotangamana na viongozi wa taifa pamoja na mameneja wakuu wa baadhi ya kampuni nchini na tabasamu ambazo huenda zisifutike hivi karibuni. Kutoka kwa muuzaji mmoja wa soseji na mayai ya kuchemsha aliyeuza soseji moja tu kwa shilingi 100,000 hadi kwa muuzaji mmoja wa nguo aliyemuuzia naibu rais Rigathi Gachagua shati moja tu kwa shilingi 50,000. Uzinduzi huo ulikuwa kama vile karamu ya ndovu kumla hata mwanawe kwa mahasla hao. Mwanahabari wetu David Muthoka anaangazia visa na visanga vya uzinduzi huo, akiwemo hasla mkuu Rais William Ruto mwenyewe kushindwa kujisajili kupata mkopo kutoka kwa hazina hiyo ya mahasla.
Ilikuwa ni siku iliyosubiriwa kwa hamu na hamumu miongoni mwa maelfu ya wananchi na wafanyabiashara wadogo wadogo almaarufu mahasla waliojaza hadi pomoni kituo cha Green Park hata kabla ya uzinduzi wa hazina ya Hasla na Rais William Ruto kuanza. Dakika chache baada ya saa 5 asubuhi, hasla mkuu Rais Ruto aliwasili na kuashiria mwanzo wa uzinduzi huo akiwa amevalia shati la kawaida la kijivu na chepeo cheusi, tofauti na wakati mwingi anapovalia suti. Mwonekano wa Rais Ruto ulikuwa ishara kamili kuwa ilikuwa siku ya mahasla. Kabla ya kuingia ukumbini, Ruto alikagua vibanda tofauti vilivyokuwa nje, akianzia palipokuwa na mwanabodaboda huyu, kisha kuelekea alipokuwa muuzaji huyu wa mahindi choma kupata sega la mahindi, akapita palipokuwa na muuzaji huyu wa viazi kabla ya kutangamana na muuzaji mmoja wa bidhaa za shanga.
Kwa majina naitwa Shiko Arwaka.
Ndani mahasla wenzao vilevile walipata fursa adimu ya kutangamana sio tu na Rais Ruto bali mara hii pia na viongozi mbalimbali wa kitaifa na wakuu wa baadhi ya kampuni nchini. Kwa wengi ilikuwa siku ambayo huenda hawatasahau maishani. Kwa mfano, mama huyu na mwanawe wanaouza soseji na mayai ya kuchemsha waliangukia bahati ya mtende walipouza soseji moja kwa shilingi 100,000 kwa afisa mkuu mtendaji wa Safaricom Peter Ndegwa.
Atalete 5,000 ndio nilipe deni ya Fuliza.
Kwa muuzaji huyu wa shati na mwanawe, nyota ya wawili hao iling'aa walipouza shati moja shilingi 50,000 kwa naibu rais Rigathi Gachagua na lingine 5,000 kwa gavana wa Nairobi Johnson Sakaja. Mwendeshaji huyu wa bodaboda pia aliona siku njema asubuhi baada ya kwenda nyumbani na shilingi 100,000 taslim kutoka kwa waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen kwa kubebana tu kutoka upande mmoja wa jukwaa hadi mwingine. Hata hivyo, ilibainika kuwa wengi wa mahasla waliokuwa jukwani walikuwa kutoka sehemu moja ya jiji la Nairobi, Umoja, hili likizua minong'ono kutoka kwa mahasla wenzao.
Najua wengi wameonyeshwa leo ni wa area moja, area zote za Nairobi, kila ward tuko na ward 85 na tuko na constituency 17. Wote hapo kuna mahasla.
Haya yakijiri, mambo hayakuwa sawa kwa kila mtu, mmoja wao akiwa Rais Ruto aliyeshindwa kujisajili kwa mkopo huo wa Hasla baada ya kuuzindua licha ya majaribio kadhaa. Kwa naibu rais Rigathi Gachagua na waziri mwandamizi Musalia Mudavadi, mambo yalikuwa tofauti. Hata hivyo, kwenye hotuba yake, naibu rais Rigathi Gachagua alitetea viwango vya mkopo huo ambavyo ni kutoka shilingi 500 hadi shilingi 50,000 dhidi ya madai kuwa ni vya chini.
Kwa sababu utaona jioni hii wajuaji wote watakuwa kwa ma TV wakidebate mambo ya hii fund, wakisema hii, wakisema ile.
The hustlers have paid taxes, and these taxes must come back to them. And they should not repay it back again.
Is what we've seen today is that this fund is biased. The beneficiaries are selected. One of the questions we can ask today, you saw there was a skit going on there. How did we identify those people as hustlers?
Na huku mrengo wa upinzani ukizidi kusuta serikali ya William Ruto kufuatia uzinduzi wa hazina ya mahasla, Rais William Ruto ametetea hazina hiyo akisema itasaidia pakubwa kufuta machozi ya maelfu ya mahasla waliokuwa wakililia suluhu ya changamoto wanazozidi kukumbana nazo kila siku. David Muthoka, KTN News, Nairobi.
Naam, na hatimaye ni afueni kwa gavana wa Meru Kawira.